Land Owner's Hunger of Money Scam Exposed. Tukae rada wadau. Sasa tujue venye tunasemanga mambo kwa ground ni tofauti. So iko hivi, landowners ananunuanga shamba kama investment. Landowner yununua shamba anaiweka kama miaka 5 hata as long as miaka 15. Baada ya miaka 15 hiyo property itakuwa ime raise value. Na akichukua shamba ambayo iko let's say amechukua 5 acres, amefence vizuri, amepata title deed, after kuuza in the next 10 15 years value yake atapa, alafu pale ya subdivide zitoke 50 by 100 ambazo ziko na title deed, ata make faida kama times 8 ama even times 10 ile bei alinunua. So hiyo ni investment yake. Sasa nataka wadau mkae rada, mjue eka moja huwa inatoa plot ambazo ni 50 by 100 nane, na hata ukidivide nane huanga hata zimezidisha 50 by 100, lakini ikiwa hivyo haiwezi approviwa na Land Survey Board. Sasa sisi surveyors huwa tunafanya hivi, eka moja huwa tunatoa barabara, na hii barabara tunatoa 9 meter road, na tukitoa 9 meter road eka moja wakati huo ambayo eka moja ni 0.4047 inatoanga parcel ambazo za 50 by 100 saba saba kamili, lakini hiyo si kitu compulsory, inategemea shape ya parcel, kwa sababu pale ni mambo ya acreage. Kuna acreage zingine zinatokanga nane, lakini most of them zinatoka saba zenye zinatoshana 50 by 100. Ile ya nane haitakuwa imefika. Sasa huyu landowner ako na eka 5. Hizi eka 5, so ujue eka ya kwanza atatoa ile plot saba za 50 by 100 juu tumesema space inakuliwa na ile 9 meter road. 9 meter road inatoka huko juu mpaka chini, unajua vile rectangle inakaa. Sasa kwa eka ya kwanza ametoa saba, kumebaki ka space. Ya pili, eka ya pili saba tena ka space. Ya tatu plot saba 50 by 100 ka space. Eka ya nne plot saba tena za 50 by 100 ka space, na ya tano hivyo. Sasa najua mnaweza guess. Ujue huyu land property seller ako hapa, huyu landowner ako hapa kutengeneza faida. Sasa akiutengeneza faida kutaendaje? Kwa ground tujue mambo ni tofauti. Sasa atafanya hivi, na ni kitu nimekuwa kwa ground and I experienced that. Sasa yeye atafanya hivi, ujue atapata mpimaji ama surveyor, a fake surveyor, si surveyor huyo, si surveyor, tunasema a fake man ambaye anajifanya surveyor, amgawie shamba yake. Sasa akigawa, ujue lazima hapo to fill dots. Sasa uko na saba, eka yote imebakisha kadogo kadogo. Kwa hizo ndogo ndogo zimebaki, na plot moja maybe anauza 600,000. So hizo zote atasema kwa ile 50 by 100 yenyu asukumiliwe ili ajaze hutu tu space amebaki, si amebaki na tu space tutano. Let's say anasema anataka hapo plot sita ama plot saba. Tumepatana. So akiambia hivyo itabidi ame hire surveyor au quacks, si quacks, tunasema ni quack au si surveyors. Sa hao fake au wasio fake wahamishe beacons. Na sasa atapata na Njogu Surveyor akuje niletee title deed yangu. Akishaniletea title deed yangu aniambie hii plot yangu haijagawa. Umeshika? Ameniambia hii plot, hii area yote unaona hakuna anything imegawa. Ananiambia Njogu Surveyor, mimi chenye nitafanya nataka tu unipartitionie. Sasa Njogu Surveyor juu ako na ethics zake na ako certified na ako na moral zake, naambiwa nataka uchore mutation form ama kama ni cadastral survey nichoree ili approval ziende through. Njogu Surveyor kwa ground ataingia, nitachukua the four corner beacons juu ndani nimeambiwa kuna partition, lakini mimi ndani nikiangalia naona kuna beacons. Sasa nashangaa ndani naona kuna beacons, lakini nimeambiwa ni subdivide. Nikiuliza client, nikimuuliza hivi, ai, sinaona kuna beacons, ananiambia hizo haziko, hizo tutatoa. Sasa ujue kama daktari umevunjika mkono, alafu daktari wa kwanza amekufanya first aid, alafu uende kwa wa pili akiangalia hiyo mkono aona imefanyiwa first aid, akuulize umekuwa kwa daktari upi, umwambie hapana, Daktari, sijakuwa kwa yeyote, so endelea kunitibu afresh. So mimi nikifika kwa ground niambiwe shamba hizo beacons naona zimewekwa, niachane nazo, niweke nichore. So anataka approvals za mutation form, Njogu Surveyor atapitisha. Juu mimi lazima nitumie ile kipimo tumeambiwa, lazima nifuate sheria ya Land Survey Board na lazima nifuate maneno vyenye imefaa, kwa sababu nini? Kwa sababu nina cheti zangu na sitaki kuharibu jina yangu. Pia niko controlled kwa sababu nini? Kwa sababu nimethibitishwa. Sasa ujue kwa ground mimi nitachora mutation form na zitapita. Ujue mutation form nitachora kila kitu ambavyo zile size zinatakikana. So pale kwa ground nita process niendelee mpaka title deed zitokee. So title deed mimi zikitokea, ujue mimi ni ile mutation form nilichora, lakini ikifika kwa kazi kwa ground, huyo client anasema mimi siingii ground, wanaenda wanakarabati. So kwa ground wanaenda wanaweka beacons vyenye wanataka. Ujue sasa conflict iko hivi, Njogu Surveyor eka moja amechora 50 by 100 saba saba. Umepatana? Na sasa juu kuna space ilibaki pale, nime expand the hizi 50 by 100 zikakuwa kubwa kubwa kidogo. Hiyo ndio mutation form imepita na imeenda approvals na eka moja kwa ground imetoa title deed saba. Umepatana? Lakini kwa ground ni nane. Unakuta plot ni nane. Walienda wakahamisha parcels. Sasa unakuta wewe unaponunua shamba alafu huko keen, lazima uconfirm ground na kuchenye title deed iko salama. Unasikia huyu mtu ni mjanja, amepata yule surveyor anayethibitishwa, anaye leseni, yeye Njogu Surveyor ameweza kumfanyia nini? Ameweza kumfanyia mutation form na approval zote. Lakini ikifika mimi kuweka beacon kwa ground, kwa sababu survey process inafaa kuwa hivi. Kwanza nafaa kufika kwa ground, nichukue the four corner beacons, kwanza nichore sketch map ili Land Survey Board wa approve. Lakini after wame approve ndio nafaa kufika kwa ground niweke beacons. Lakini client ni mjanja, juu anajua mimi siwezi. Umepata? Mimi siwezi fanya maneno venye ziko, ikifika kwa ground hanipei kazi. Anapea yule jamaa wake, wanaweka nini kwa ground. Kwa title deed inasema na approvals inasema ni plot saba. Lakini kwa ground wameweka nane. Ukujue hawa ni big fish. Kila plot moja inatoka 600K. So ikitoka 600K, let's say ile moja yenye wameongeza 600,000, wataweza kufanya mambo yote. Hiyo mambo yote ujue watakuwa wamelipa Njogu Surveyor, yeye afanye mutation zake, lakini ikifika kwa ground wamemanipulate. So hivi ndivyo wadau unafaa kukaa rada. Unaponunua parcel na umenunua title deed, ensure umeconfirm ground na chenye iko kwa title deed zinaambatana. Ujue acreage yenye iko kwa title deed kama ni 50 by 100, acreage yako inafaa kuwa 0.45. Na broker akikuzia anakuambianga shamba yako ni 50 by 100 na title deed haijaandikwa hivyo. Title deed haijaandikwa hivyo. So kama title deed imesema 0.045, si lazima plot yako ikuwe 50 by 100. Pande ya 50 inaweza kuwa 45, lakini ile ya 100 ni 110. Sasa ni vizuri before ujenge, ili usijikute umejenga kwa neighbor, ili usijikute unabomolewa bure na wewe hukuwa na makosa. Pata namba ya Njogu Surveyor hapo, ili zile beacons umeweka kwa ground, tunakuja tunakuconfirmia beacons zako na geographical coordinates zenye ziko kwa title deed ama zenye ziko kwa mutation form, tuna confirm ndizo ziko kwa ground. Na tukisha confirm hivyo tena nitaacha kama nimekupea beacon certificate. Hii beacon certificate in case kutai kuwa na conflict ama boundary ama in anything, ujue Njogu Surveyor ni yeye anafaa kujibu juu hizi beacons ni yeye ako accountable, na hiyo ndio umuhimu ya beacon certificate. So kama unajenga plot yako ni over 600,000, Njogu Surveyor atakulipisha only 3,000 kuconfirm beacon zako na geographical coordinates. Alafu ujue beacon certificate tunakupea na 3,000 pia. So sasa ukishapewa hivyo, anything itai happen kwa hizo beacons, kama kuna boundary conflict, ujue Ujue nini ujue beacon certificate ime nini imepeana na surveyor anaye leseni na atakuwa accountable. So pata namba ya Njogu Surveyor hapo, ujue hiyo ni Land Owner's Hunger of Money Scam Exposed. Ujue kwa ground na mambo yenye iko title deed ni tofauti. Asanti.